Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Watazamaji, wanafunzi, karibuni katika darasa letu kwa siku ya leo. Darasa letu kwa leo linahusu wanyama wa nyumbani, wanyama wa nyumbani au mifugo. Wanyama wa nyumbani ni wanyama ambao wanafugwa nyumbani ama wanyama ambao wanawekwa nyumbani. Darasa la leo ni msamiati. Msamiati maanake ni majina ama maneno kuhusu wanyama wa nyumbani. Karibuni. Wanyama wa nyumbani. Wanyama wa nyumbani. Mbuzi, mbuzi, ng'ombe, ng'ombe. Hapa tunatamka ng'a, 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 ng'o, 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 ng'ombe. Ng'a. Ng'ombe inatoka hapa kwenye koo, ng'a. Ulimi unaweka chini, alafu sauti inatoka kwenye koo, ng'o, ng'o. Ng'a, ng'e, ng'i, ng'o, ng'u. Ng'ombe, ng'ombe. Ngamia, ngamia. Kondoo, kondoo. Paka, paka. Punda, punda. Sungura, sungura. Kuku, kuku. Farasi, farasi. Mbwa, mbwa. Wanyama wa nyumbani: mbuzi, ng'ombe, ngamia, kondoo, paka, punda, sungura, kuku, farasi, mbwa. Wanyama wa nyumbani means the domestic animals. Wanyama wa nyumbani are domestic animals. The domestic animals. Wanyama wa nyumbani. We can also call them mifugo. Mifugo, which means livestock. Wanyama wa kufuga, the animals that are reared at home. Mifugo. But now mifugo is going to fall into the four-legged animals. Mbuzi, mbuzi, mbuzi is the goat. Mbuzi. Ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe is the cow. Ngamia, ngamia, ngamia is the camel. Kondoo, kondoo, hapa kuna o mbili, utatamka o, kondoo. Kondoo is the sheep. Paka, paka, paka is the cat. Punda, punda, punda is the donkey. The donkey. Sungura, sungura, sungura is the rabbit or the hare, but the hare now is it's a forest animal. It is not the domesticated one. This one is wild. But in Kiswahili, both of them we use sungura. For the rabbit and the hare in Kiswahili, both are the hare. Kuku, kuku is the chicken. Kuku. Farasi, farasi is the horse. Mbwa, mbwa, mbwa is the dog. The dog. Mbuzi, goat. Ng'ombe, cow. Ngamia, camel. Kondoo, sheep. Paka, cat. Punda, donkey. Sungura, rabbit. Kuku, chicken. Farasi, horse. Mbwa, dog.
Huu ni baadhi ya msamiati wa majina ya wanyama wa nyumbani. Kuna wanyama wengine, ila hao wengine tutajifunza katika darasa lijalo inshallah, panapo majaliwa. Kwa leo tumechukua msamiati wa maneno 10 peke yake ambayo yanahusu wanyama wa nyumbani, na hapa ndipo tunatamatisha darasa kwa siku ya leo. Hadi wakati mwingine, wahadha wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Na tafadhali usisahau kujiunga na chaneli, kupenda, kusambaza na kutoa maoni. Asanteni sana.